Hapo ulipo wewe mdau wa 92.5 Mjini FM kupitia Big City Breakfast, mimi nikiwa naitwa Barbara Hassan. Unadhani familia hupokea vipi uhusiano wa mtoto wao na mtu kutoka taifa jingine? Umeshawahi kushuhudia? Umeshawahi kusikia wakiongea? Umeshawahi kusema wewe hapo, wewe ndo ukawateta, wewe ndo ukawasema, wewe ndo ukakataa? Kisa mjomba ni mama. Afu hiyo kauli siipendi. Anyway, unadhani familia hupokea vipi uhusiano wa mtoto wao na mtu kutoka taifa jingine? Kuna mdau tayari hapa anataka kutiririka. Ehe.
Asimame katika imani ya dini yake. Yaani haijalishi mtu yoyote ambaye yeye atataka kuishi naye, lakini yeye azingatie imani ya dini yake, cha kwanza hicho. Hata kama mwanamke ni imani ya dini nyingine sawa, it's okay, lakini yeye dini yake asiache. Alafu jambo la pili, utamaduni. Isije kuwa tena akashampata mtu wa taifa fulani ambayo anapenda kujichora chora, kwamba naye tena mtoto wa kiume ajichore chore kila sehemu. Kwangu mimi hiyo hai make sense, yani haikai sawa. Alafu jambo jingine kwamba mimi nitamshauri kwamba mtu anapoingia katika mahusiano sio kwamba anaingia ili mradi yani aonekane naye kwamba yupo katika mahusiano ambayo ni ya mtu ambaye sio wa taifa lake ama ni ya kifahari. Mimi nitamwambia kwamba yeye aangalie huyu mtu, je, ni kweli mtu sahihi katika maisha yake au ana lengo gani? Kwa sababu sometimes usiingie katika mahusiano kama mtu huna lengo naye ama sio mtu sahihi, japo kuwa kwa macho humuoni, lakini wewe mwenyewe ambaye unaishi naye unajua kwamba huyu ni mtu sahihi ama huyu sio mtu sahihi. Lakini katika vitu vangu vikubwa, cha kwanza ni dini, cha pili ni tamaduni zetu, kwamba waendelee kuzidumisha. Akiweza hivyo kufanya, basi ataendelea naye, na hata asipoweza kuzifanya, yeye ni maamuzi yake. Kikubwa mimi kama mzazi ni ushauri tu, yangu ni hayo. Mahmud Idrisa kutoka Mwera.
Asante sana Mahmud. Wewe pia unaweza kutuma maoni yako aidha kwa voice note kama vile Mahmud alivyofanya, au unaweza kutuma kwa kuandika message au kwa kupiga simu kupitia 0742 111 777 na utaweza kusikika ndani ya Big City Breakfast asubuhi ya leo. Unadhani familia hupokea vipi uhusiano wa mtoto wao na mtu kutoka taifa jingine? Kuna dhana fulani hivi hata hadi leo akipita mdada wa Kitanzania akapita na mbaba mzungu, yani mwanaume mzungu, yani watu wote watageuka. Bado haijazoeleka kihivyo, yani watu wote watageuka kuangalia, na kwenye vichwa vyao sijui wao wanadhani nini, lakini kuna wengine ambao wanawaza kafata hela. Hatudhani kuwa wengi wetu hatudhani kuwa labda ni mapenzi ya ukweli, labda yule mwanaume alimuona yule huyu dada wa Kitanzania akachanganyikiwa kabisa. Lakini sisi hapa kama kawaida yetu, ashatoboa huyo. Kishatoboa huyo. Sasa hivi yani majuu majuu. Lakini not necessarily mzungu, hata akiwa labda mwanamke wa Kitanzania ameolewa labda na mwanaume wa Kinigeria. Pia tuna dhana hiyo. Lakini hapa hata tuendi mpaka huko kwenye ndoa, kabla ya ndoa huwa tunapokeaje yale mahusiano? Sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama ndugu, sisi kama jamii, tunapokea vipi uhusiano wa mtoto wetu au ndugu yetu au jamaa yetu na mtu kutoka taifa jingine? Tunafikiria vitu vingapi? Tuna balance vipi vipi? Wewe unajua zaidi, na ndio maana tunakupa nafasi ya wewe kujieleza hapa kupitia Big City Breakfast asubuhi ya leo. Tiririka vizuri tu kupitia 0742111777 au kupitia social media accounts zetu. Hii au huyu hapa anaitwa Lokua Kanza. Wimbo unaitwa Kwetu Mbali na unausikiliza ndani ya Mjini FM 92.5. Good morning.
Mboka touta mosika.